Bana, ndo bado tuko katika viwanja vya MCS ama Main Campus Stadium, lakini game ndo imeisha hivyo, bonanza letu ndo imeelekea mwisho kwa timu ya Aquaculture kuibuka na ushindi wakiwa wamejikusanyia jumla ya pointi 6 na magoli 5, ndio. So tupo na beki namba 4 hapa anaitwa Tamimu Abdalla, yeye atatupa tathmini ya mchezo wa leo ulivyokuwa na alivyoona vipi. Hebu Tamimu Abdalla, karibu.
Cha kwanza tunapenda kumshukuru Mungu, mchezo ulikuwa mgumu. Tumecheza gemu mbili, ukiangalia tumecheza gemu mbili kwa muda mchache sana. Tulikuwa hatuna mazoezi ya kutosha, ila tunamshukuru Mungu tumeperform vizuri. Napenda kutoa pongezi kwa wachezaji wenzangu kwa kujituma. Binafsi nimefurahi sana kutokana na ushindi huu kwa sababu tumecheza gemu mbili tumepoteza. Kwa hiyo nimefarijika kidogo.
Gemu tatu za nyuma mlipoteza gemu tatu mfululizo nyuma, ile ilikuwa inawapa picha gani nyinyi kama wachezaji?
Sisi kama wachezaji tulikuwa tunavunjika moyo, ukiangalia hata kocha pia alikuwa amekata tamaa sana na timu, kwa sababu ukiangalia wachezaji walikuwa hawana motisha, hawana morali. Gemu ya kwanza tulipoteza, wachezaji wakapoteana. Kwa hiyo kurudi kwetu hivi ni kumshukuru Mungu, lakini pia ni ile motisha kwa sisi wenyewe binafsi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kupata matokeo haya.
Kwa jumla, unapenda kuambia nini labda mashabiki na wadau wengine wa soka hapa Sokoine na Tanzania Agriculture?
Kikubwa mimi napenda kuwaambia kwamba waendelee kutusupport. Aquaculture tuna timu nzuri sana, ukiangalia tunacheza kwa motisha na huu ubingwa huu ni kwamba kwa Aquaculture sisi ndio best. Kwa hiyo napenda kuambia kwamba wajitokeze kunapotokea mashindano kama haya, wajitokeze kwa wingi, waisapoti timu yao.
Okay, hongereni sana kwa ushindi bwana Tamimu Abdalla. Asante sana sana sana. Oya, poa.